Cha kwanza kabisa kwa majina naitwa Chiaru Masonobo au Princess au Mrs. Wilfred Elias Nyamwija ambaye ndo diwani wa kata ya Nanasi. Nimesukumwa kuandaa ligi ya mpira wa mateka au unaojulikana sana kama Rede. Nimeona kwamba wanawake wengi sana sana au wasichana wanaachwa nyuma especially kwenye mambo ya michezo. Kwa hiyo nikaona kwamba mimi kama mama, mimi kama mwanadada msichana ambaye napenda michezo niweze kuandaa ligi ya wanawake ambayo ipo katika mfumo wa rede. Lakini najua pia rede mara nyingi inasahaulika sana. Unapokuwa msichana siku zote hakuna msichana ambaye anakuwa Kitanzania anakuwa hajacheza mchezo wa rede. Umenielewa? Kucheza mchezo wa rede, lakini mchezo wa rede unasahaulika. Hatuna bodi ya mchezo wa rede, wala mchezo wa rede hautambuliki kimkoa wala kitaifa. Kwa mimi nimesukumwa sana nikaona niandae hichi kitu kwa ajili ya wadada, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wasichana. Lakini hii ni kwa ajili ya kuweka mchamcha, kwa ajili ya kufungua milango kwa ajili ya wanawake kupitia michezo. Lakini hili swala halitoishia hapa. Huu mchezo ndio tumeanza, tunategemea mchezo ukue zaidi kimkoa, kitaifa, na naita kama inawezekana viongozi, waziri wa michezo, viongozi katika nyadhifa tofauti tofauti waangalie huu mchezo katika kwa jicho tofauti. Huu mchezo kama mlivyoona una washabiki wengi sana na unajulikana sana katika mila zetu za Kiafrika, mila zetu za Kitanzania, unajulikana sana na unapendwa sana. Nyewe wenyewe ni mashahidi, mmeona uitikio mkubwa uliopo siku ya leo, na hapa tu ni kata moja ya Nanasifu. Lakini pia mchezo huu wa leo tumeandaa ni kata 8, ambao kwenye kata 8 tumeunda timu 12. Kwa hiyo kutakuwa ni mchuano mkali sana. Huo mchuano ambao utaenda takriban kama wiki 3 au 4, kwa sababu tutakuwa tunacheza siku za weekend. Lakini pia nimeandaa zawadi kabambe sana, zawadi nono sana, sio za kukosa. Nimeandaa mshindi wa kwanza atapata mbuzi 2 na vijola 20, lakini pia atapata na kombe kama mshindi. Mshindi wa pili atapata mbuzi 1, atapata vijola 10, lakini kuna zawadi kemkem pia kwa mshindi wa tatu atapata vijola. Kutakuwa kuna zawadi kwa washindi ambao watakuwa wameonyesha nidhamu uwanjani, lakini kuna zawadi nyingine kama zawadi kwa timu ambayo itakuwa na shabiki wengi. Tumeandaa zawadi kusema kweli kemkem, na zawadi zitakuwa ni nono, sio za kuacha zikaenda hivi hivi. Tunaona ni kwamba ni vizuri kwa vijana wote kujumuika pamoja na sisi, hususan watoto wa kike. Hii ni kufungua milango kwa watoto wa kike na vijana kwa ujumla. Na sana sana hiki kitu tumeona ni muhimu sana kwa vijana, especially wa vijana wa kutoka lika zote, na ni vizuri kuendelea kuangalia mchezo huu. Tunaomba kama kuna sponsor, viongozi wa serikali kuangalia mchezo katika jicho la tofauti ili kutuwezesha kama tumeweka nia ya kuanzisha basi upate msukumo mkubwa tuweze kusogeza mbele huko miaka inayokuja huko mbele.
Naitwa Janet Elias Mahawanga, ni mbunge viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli kwa mimi nameona amefanya kitu kizuri sana sana, sababu mabinti wengi huwa wanalalamika kwamba wanakuwa kama vile wanatumika wakati wa uchaguzi alafu wanasahaulika. Na mechi nyingi, mashindano mengi yanakuwa kipindi cha uchaguzi, lakini yeye amefanya kipindi cha uchaguzi na amefanya hata baada ya uchaguzi. Hii inaonyesha wazi kwamba hiki kitu kina mwendelezo. Na mimi kama mbunge wa wanawake viti maalum mkoa wa Dar es Salaam naunga mkono hili jambo na nimeahidi leo kushirikiana naye bega kwa bega kuhakikisha tunasaidia mabinti kwenye mambo yote, kwenye michezo, tutaenda kwenye ujasiriamali, tutaenda kwenye kutoa elimu mambo ya uchumi, mabinti waweze kujiwezesha. Kama unavyoona serikali inazidi kuongeza mafungu na mifuko mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia kina mama na mabinti. Na hawa mabinti ndio kina mama wa kesho. Tunatakiwa tuanze kuandaa kuanzia sasa. Tuandae kwenye sekta zote, kuvumbua vipaji vyao, kuwapeleka wao wajasiriamali, lazima wapate elimu, lazima washirikishwe. Kama hapa leo kuna timu mbalimbali zimetoka Tandale, zimetoka Kisutu, zote zimekutana hapa. Kwa hiki kitu tunatakiwa na sisi kama wawakilishi wao tuongeze nguvu, tuhakikishe kinakuwa na muendeleo. Na mimi nimeahidi kabisa nitalifanya hilo, maana katika programu yangu nimejikita zaidi ndani ya huu mwaka zaidi kujikita kwenye elimu ili hata mikopo inayotoka iwe na tija kwa kina mama. Lakini kuna mabinti ambao hawakuweza kuendelea na masomo mbele, wao fani yao na mapenzi yao wapo kwenye michezo, wanahitaji kusapotiwa kama hivi. Na nilitamani sana kama aidha wake za madiwani au madiwani wa viti maalum kwenye kata zao waanzishe vitu kama hivi, tupate kuwainua mabinti. Kwa kweli ni kitu kikubwa na kizuri na kisapoti, na naunga mkono kwa 100%. Ndio maana niko hapa leo.
Hii inawezekana mheshimiwa ikawa ndo starting point tukashuhudia siku moja, labda wewe ni mtu ambaye ni mbunge, ni mtu ambaye upo jirani sana na serikali. Siku moja tunaweza tukashuhudia labda kuna michezo ya rede kwenye ngazi ya kimataifa huko, au labda ni kitu ambacho umekichukua na kipeleka serikalini kiwa kama mswada, baadaye tunaweza tukashuhudia kitu kama hichi kitaifa.
Utakishuhudia, maana hata katika programu zangu nataka kukuza na michezo. Michezo ni afya, michezo ni elimu, michezo ndio inayoleta ushirikiano, inatuunganisha pamoja. Michezo inatuunga, tunakuwa kitu kimoja. Sababu yani watu wengi wanapenda michezo, lakini michezo mingi imekuwa tu mipira. Ndio maana ukuta hata kina mama wanafuatilia mipira Simba na Yanga, wakati kuna rede, kuna kukimbia, kuna kuvuta kamba. Tunatakiwa tuzirudishe michezo kwa kina mama. Kwa hiyo hiki kitu kipo, mswada kama mswada utakwenda, na mimi mwenyewe nitahakikisha mkoa wa Dar es Salaam michezo ya kina mama na mabinti inaibuka.
Wapo wanawake ambao wako nyumbani, labda wanalea, wako busy na kulea familia, lakini hawashiriki katika michezo. Neno lako moja kwao unawaambia nini?
Nawahamasisha watoke waje kwenye fursa kama hizi za michezo, maana fursa kama hizi watakuja kufanya mazoezi. Ukizingatia saizi na hali hii ya magonjwa ya mlipuko, kikubwa tunahamasishwa kufanya mazoezi. Waje kwenye michezo, watakutana na watu mbalimbali, watakutana na wenzao, na pamoja na michezo pia tunazungumzia fursa zinazotuzunguka. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nahamasisha watoke waje, tucheze michezo, tuzitambue fursa, tuungane, tushirikiane.
Kwa jina naitwa Grace Joseph, ni mwongeaji au ni mchezaji pia kwa tripu nyingine kwa kutoka kwenye timu ya Majokeli. Sisi tunaitwa Majokeli Queens. Kwanza tunashukuru kwa Mrs. Nyamwija kutupa fursa kama hii, kwa sababu tulikuwa tumeshajibweteka, tujui nini maana ya kipaji au nini maana ya michezo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mrs. Nyamwija kutupa nafasi hii kuonekana sisi kama wanawake, sisi kama Majokeli. Tunapenda kusema kwamba tumekuja kushiriki au tumekuja kucheza na wenzetu, sio kwamba tucheze tushindwe, bali tumekuja kucheza ili kurudi na ushindi nyumbani kwetu, tusimwangushe Mrs. Nyamwija kwa sababu yeye ni mke wa diwani wa Kinondoni hii. Sisi kama Majokeli tumejipanga kindakindaki kwa kuchukua ushindi na kurudi nao kata ya Ananasi Kinondoni.
Majina yako?
Kudra Mohamed, tumefurahia jambo hili kwa Mrs. Nyamwija kulianzisha kama sisi wasichana kutupa changamoto ya michezo. Tunafurahi sana na hatutomwangusha. Kama Majokeli Queens tutamuunga mkono na atafurahi na kombe litarudi kwetu.
Viongozi wengi wamekuwa wakianzisha mashindano labda ya mpira wa miguu kwa wanaume tu, lakini Mrs. Nyamwija amewaona nyinyi wanawake kwenye mchezo wa rede. Unaliongeleaje hilo pia?
Yaani tunashukuru kwa sababu katuweka kipaumbele, maana siku zote wanaonekana tu watoto wa kiume, sisi tunawekwa nyuma, lakini kwa hili tunamshukuru sana na hatutomwangusha.